Familia ya mwanafunzi wa umri wa miaka 19 aliyeuawa kwa kupigwa risasi huko Kisumu sasa inataka uchunguzi wa kina ufanyike na hatua kuchukuliwa dhidi ya maafisa waliohusika na kisa hicho. Jecinta Achieng’ alikuwa miongoni mwa watu wanne waliopigwa risasi siku ya Jumanne kufuatia makabiliano kati ya maafisa wa polisi wa trafiki na dereva wa gari la abiria anayedaiwa kukiuka sheria za trafiki. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, maafisa wanane wameandikisha taarifa na mamlaka ya IPOA ambayo inaendeleza uchunguzi wa tukio hilo.
Katika chumba cha kuhifadhia maiti cha kaunti ya Kisumu, jamaa na marafiki wa Jecinta Achieng’ wanaomboleza. Jecinta mwenye umri wa miaka 19 alikuwa mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Simero huko Siaya. Aliuawa kwa kupigwa risasi kifuani Jumatatu asubuhi wakati wa makabiliano kati ya maafisa wa trafiki na dereva wa gari la abiria.
Nilishtuka sana kusikia mtoto wangu amekufa, sababu mtoto nilimtuma town, ilikuwa afaa arudi shuleni. Venye alikuja town kununua vitu zake kidogo, ndio alikapatwa na hiyo jangwa. Sasa nasikitika sana sababu mtoto wangu ameuliwa kama mwizi.
Hata kama driver alikosa, hakuhitaji kufa. Si wangesoma tu nambari ya gari na wamfuate mbele badala ya kushoot, halafu wasio na hatia wanakufa na tunapata msiba kwa ajili ya serikali.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kisumu Alphonse Wambua amesema tayari maafisa wanane wameandikisha taarifa kuhusu tukio hilo, huku mashahidi wengine wakitarajiwa kuandikisha taarifa yao kwa mamlaka ya IPOA kuhusu tukio hilo.
So it will be communicated later from IPOA now, who have now taken wholly from directive, having been directed to take it over, because police, we cannot investigate ourselves.
Uchunguzi wa maiti utafanywa siku ya Alhamisi. Watu wengine watatu waliopigwa risasi katika kisa hicho wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya kaunti ya Kisumu na ile ya Jaramogi Oginga Odinga. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.